Unajua, kwenye timu ya taifa kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa zaidi kwa kocha kwa kuangalia kuita timu ya taifa kwanza ni performance.
Mm. Mm.
Performance ya mchezaji kwa maana kwenye klabu yake, lakini pia na maendeleo yake ambayo anaendelea kuwepo. Lakini kuna kitu tunasema namna ya mtu kujifunza. Kwa vijana tumeona Novatus ambapo ameitwa watu hawakumwamini kwa uwezo wake kwa sababu walikuwa hawajamuona, na namna ambavyo wamemuona, wameona performance yake, na unaona sasa kocha anaita mtu kulingana na matakwa ambayo yanahitajika kwenye kuita kikosi cha timu ya taifa kwa maana ya performance, lakini pia ameona talent kwa mtoto kama Novatus, mfano Kabwili, hata kama achezi sana apati nafasi, lakini kuna umri ambao unahitajika kwa kijana kujifunza kwa wale ambao wamemtangulia.
Mm. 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 Mm.
Kitu kingine experience.
Mm.
Erasto Nyoni anaendelea kuitwa kulingana na kitu kikubwa ambacho amekionyesha kwenye klabu yake.
Mm.
Akiingia kuna kitu anakiofa kwa timu kwa ujumla. Kwa hiyo inampa nafasi pia hata kocha kujiuliza mara mbili mbili, huyu mtu siwezi kumwacha sababu ni sehemu ya mtu ambaye mwenye experience kubwa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo huyu mtu anahitajika kwenye hilo. Kwa hiyo kwenye hivyo vitu kocha anaangalia vigezo hivyo, experience, talent.